الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: الدرس الثالث أركان الإيمان. قال الشيخ رحمه الله: الدرس الثالث أركان الإيمان. أركان الإيمان وهي ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. يقول الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله: الإيمان أشرف المطالب وأجل المواهب وأعظم الأهداف وأرفع الغايات وأنبلها. فالإيمان يحيا العبد الحياة الطيبة في حياته الدنيا، ويفوز يوم القيامة بثواب الله العظيم ونعيمه المقيم. الإيمان أشرف المطالب, ndiyo jambo tukufu linalotakiwa, wa ajalul mawahib, na ndio vipawa vitukufu, wa a'dhamul ahdaf, ndiyo moja katika malengo matukufu, wa arfa'ul ghayati wa ambaluha, na ndiyo malengo matukufu. Fabil imani yahya al-abdu al-hayata at-tayyiba fi hayatihi ad-dunya. Bisababi al-iman yahya al-abdu al-hayata at-tayyiba fi hayatihi ad-dunya, wa yafuzu yawma al-qiyamati bithawabi Allahi al-azim wa na'imihi al-muqim ad-da'im bisababi imanihi. Qala ta'ala: man 'amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Idhan mahallu shahid wa huwa mu'min, man amila amalan, man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum biahsani ma kanu ya'malun. Wa thimaru al-iman wa atharuhu al-mubarakatu ala al-abdi fi dunyahu wa ukhrahu la tuhsa wala tustaqsa. Matunda na natija ya iman na athari zake zenye kubarikiwa kwa mtu katika dunia yake na akhira yake, matunda hayo hayadhibitiwi na athari hizo hazidhibitiwi. Bal inna kulla khairin yanaluhu al-abdu fi dunya wal akhirah wa kulla indifa'i sharrin yatahaqqaqu lil-'abdi fi dunya wal akhirah fahuwa min thimari al-iman wa atharihi al-'azimati al-mubaraka. Kila khairi anayoipata mtu hapa ulimwenguni na akhira, na kila kukingwa na shari anapohakikisha mtu ulimwenguni na akhira, ni katika natija na matunda ya iman na athari zake kubwa zenye kubarikiwa. Al-iman ajallu al-mawahib wa a'zamu al-ataya wa akbaru al-minan, fahuwa minnatu Allah subhanahu wa ta'ala ala man sha'a min ibadihi. Katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya iman, kama qala fi ulahu: walakinna Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allahi wa ni'ma wallahu alimun hakim. Wa yaqulu ta'ala: yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum Bali llahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin. Yamunnuna alayka an aslamu, wanakusembulia kuwa wamesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msinisembulie kusilimu kwenu. Bali llahu yamunnu alaykum, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesembulieni nyinyi, an hadakum liliman, kukuongozeni nyinyi kwenye iman, in kuntum sadiqin, mkiwa ni wasema kweli. Wayaqulu illa fi ulah walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathira. Wa huwa al iman yaqumu ala usulin adhima wa ususin matina la qiyama lil imani illa alaiha. Na iman yaqumu ala usulin adhima, inasimama kwa misingi mikubwa, wa ususin matina, na misingi madhubuti, la qiyama lilimani illa alaiha, yani imani isimami isipokuwa kwa misingi hiyo. Fa inna mathala hadhihi al-usuli ma'a al-iman kamathali al-asasi lilbunyan wal-usuli lilashjar, mfano wa misingi hii pamoja na iman ni kama mifano au ni kama mfano wa msingi wa jengo, wal usuli lilashjar, na kama mfano wa usuli yale mashina kwa miti. Ma yadullu lidhalika qawlu Allahi azza wa jalla alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Hivi huoni namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyo mfano maneno mazuri ni kama mti mzuri ambao asluha thabitun, msingi wake ni thabit, wa faruha fi samaa, na matawi yake yako juu. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, hutoa matunda yake kila wakati kwa idhni ya Allah. Na Allah anawapigia mifano watu la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kupata mauidha. Yaqulu fahadha mathalun darabahu Allah subhanahu wa ta'ala liibadi, huu ni mfano Allah amewapigia waja wake. Wadaahum litaamulihi watafakkuri fihi, akawalingania waja wake kufikiria katika mfano huu, fi bayani liman wa usulihi, katika kuweka wazi imani na misingi yake, wama yaqumu alaihi, na vitu ambavyo imani inasimama juu yake, wama yatafarrau anhu furu, na yale matawi yanayokana na misingi hiyo, wama yatarattabu alaihi min thimarin wa fawaida yanaluha ahlul imani fi dunyahum wa ukhrahum, na yale mambo yanayopangika katika natija na matunda na faida ambazo wanazipata watu wa imani katika dunia yao na akhira yao. Washahid min iradi hadhihi alaya, ushahidi wa kuileta aya hii, qaulullahi jalla fi ulah asluha thabitun, asli yake ni thabit. Fakama anna shajara la yaqumu illa ala usulihi fakadhalika aliman la yaqumu illa ala usulihi wa arkanihi wa daaimihi, kama ilivyokuwa mti hauwezi ukasimama isipokuwa juu ya yale mashina yake, vile vile iman haiwezi ikasimama isipokuwa juu ya misingi yake, nguzo zake. Wa idha kanat ash-shajaratu idha quti'a asluha matat fakadhalika al-iman idha udima asluhu intafa. Ikiwa mti mashina yake yakikatwa hufa ule mti, na vile iman msingi wake ukikosekana Pia imani inakosekana. Walam yuntafa biamalin wala qurba, pale hapatapatiwa manufaa kwa amal wala kuikurubisha kwa Allah, muda wa kwamba mtu hana imani. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, waman yakfur bilimani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, mwenye kukanusha iman huyu amali zake imeporomoka. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo akhira ni katika wenye kupata hasara. Fal a'malu wat-ta'atu wa anwa'u al-qurbat innama takunu maqbulatan min al-'amili idha kanat qa'imatan ala imanin sahihin wa aqidati rasikhatin thabitatin fil qalbi. A'mal, ibada na taa na sampuli nyingine za qurbat za taa zinakuwa ni zenye kukubaliwa kwa huyu mwenye kuzifanya, idha kanat, ikiwa amali hizi qaimatan ala imanin sahih, zimesimama kwa imani iliyo sahihi, wa aqidatin rasikhatin thabitatin fil qalbi, aqida salima iliyo rasikh, iliyothibiti katika moyo, hapo zitakubaliwa hizo amali zake na ibada zake. Walihadha falimanu biusulihi alazima wa ususihi almatina yusahihu al-a'mal. Kwa hiyo imani pamoja na misingi yake mikubwa na misingi yake madhubuti, imani inasahihisha amali, inasahihisha a'mal na ibada. Wala takunu maqbulatan illa bihi, wala ibada haikubali isipokuwa kwa hii imani. Kama qala jalla fi ulah, man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Kusudia akhira, akaihangaikia akhira, akafanya mambo yanayomthibitikia thawabu za akhira, na ni mu'min, sharti hiyo, wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa kama qala jalla wa ala, man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'min, na huku yeye ni mu'min. Kwa hiyo huna fihi shartu al-iman. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira. وقد دل الكتاب والسنة على أن الإيمان يقوم على أركان ستة. Imefahamisha Qur'ani na hadithi kwamba imani inasimama kwa nguzo sita. Qad arafna anna ar-rukna huwa janibu ash-shay'i al-aqwa alladhi la qiyama lish-shay'i illa alayhi. Tumejua kwamba nguzo ni ile janibu ya kitu iliyo na nguvu ambacho kile kitu hakisimami isipokuwa juu ya kitu hicho, juu ya janibu hiyo ya nguzo. Fa arkanu al-imani hiya da'aimul islami wa usuluhu wa a'midatuhu allati 'alayha yartakiz. Arkanu al-islam hiya arkanu al-iman hiya da'aimul iman, ni zinguzo za iman, wa usuluhu wa a'midatu allati 'alayha yartakiz. Al-imanu la yartakizu illa bi usulihi wa a'midatihi wa da'aimihi wa arkanihi, fala qiyama liimani illa 'alayha. Imani haisimami isipokuwa kwa hii misingi yake. Wa hiya usulun sita, na hii ni misingi sita. Jaat bayanuha fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uzi wake umekuja katika kitabu cha Allah azza wa jalla na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadar khairihi sharrihi. Hizi hadhihi arkan imani sita. وهي أصول اتفق الأنبياء كلهم من أولهم إلى آخرهم على الدعوة إليها. وهي أصول اتفق الأنبياء كلهم من أولهم إلى آخرهم على الدعوة إليها. الدعوة إلى ماذا؟ إلى هذه الأصول وإلى هذه الأركان. Mitume wote wamewafikia kutoka wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, ala da'wati ilaiha, kufanya da'wa juu ya hii misingi ya imani. Bal inna da'awati al-anbiya'i tartakizu ala hadhihi al-usul wa taqumu alaiha, bali dawa ya mitume pia inakiz na kushika katika misingi hii na kusimama juu ya misingi hii. Waqala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam al-anbiya'u ikhwatun li'allat, al-anbiya'u ikhwatun li'allat, ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Al-anbiya'u ikhwatun li'allat, yani mitume ni ndugu wa kwa baba. Ummahatuhum shatta, mama zao ni mbali mbali. Dinuhum wahid, na dini yao ni moja, yani sheria zao. Maana mama zao ni mbali, yani sheria zao ni mbali mbali, lakini dini yao ni moja, mitume. Ay aqidatuhum wahida wa usuluhum wahida, aqida yao ni moja na misingi yao ni moja. Walihadha yaqulu ulama inna umura al-i'tiqad wa usul ad-diyana laysat mimma yadkhuluhu an-naskhu. Mambo ya aqida, misingi ya dini, si katika mambo ambayo naskhi inaingia. An-nasakh ma nansakh min ayatin au nusiha na'ti bikhairin minha au mithliha. An-nasakh inajulikana, kuondosha hukumu ya jambo fulani kwa kuibadilisha kwa hukumu bora kuliko hiyo, ndio nasakh. Rafu al-hukmi thabiti bidalilin shar'iyyin mutaakhirin anhu, kama wanavyoelezea maulama, naskhi ni kuondosha hukumu iliyothubutu kwa dalili ya sheria nyingine, hukumu nyingine imekuja ikaiondosha ile hukumu ya mwanzo, kama naskhu istiqbali baiti al-Maqdis ila al-Kaaba, inasikhiwa kuelekea Baiti al-Maqdis. Waislamu walikuwa wakielekea Baiti al-Maqdis, ikaondoshwa ikafutwa hukumu hiyo, ikawa Waislamu wanaelekea katika sala zao al-Kaaba. Hii inaitwa nasakh. Idhan inna umura al-i'tiqadi wa usul ad-diyana laysat mimma yadkhuluhu an-naskhu, mambo ya aqida na misingi ya dini si katika mambo ile naskhi inayoingilia. La fi shari'ati an-nabiy al-wahid wala baina nabiyyin akhar, si katika sheria ya mtume mmoja wala baina ya nabii na mwingine. Wa innama naskhu yakunu fi sharai wa ahkam, naskhi inakuwa katika sheria na hukumu, hai katika maswala ya aqida. Naskhi hai katika maswala ya aqida, sababu aqida yote ni moja, kuanzia mtume wa mwanzo mpaka wa mwisho Muhammad sallam, aqida yao ni moja. Kwa hiyo hakuna naskhi katika aqida, naskhi iko katika sheria na hukumu, kama hivyo istiqbalu albayt almaqdis ila istiqbali alkaaba. Qala ta'ala likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja tumejalia katika nyinyi sheria na manhaji. Amma al-aqida wahida, ama aqida ni moja. Waman yaqra'u al-Qur'ana wama qassahu Allahu tabaraka wa ta'ala min khabri al-anbiya wa kiri da'watihim wama taqumu alayhi min usul wa usus Yajibu anna hadhihi al-usula barizatun fi da'wati anbiya'i llah wa rusulihi alayhim salawatullahi wa salamuhu ajma'in. Anayesoma Qur'ani na aliyoyazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala katika habari za mitume na kutaja dawa yao, wama taqumu alayhi min usulin wa usus, na misingi ambayo dawa yao ilisimama, atakuta kwamba hadhihi usula barizatun fi da'wati anbiya'illahi wa rusulihi alayhim salawatullahi wa salamuhu ala ajma'in. Atakuta kwamba misingi hii ni bariza, ni dhahira katika da'wa ya mitume wa Allah alayhim salawatullahi wa salamuhu ajma'in. Wa usulu imani mutalazima wa mutarabita, misingi hii ni mutalazima wa mutarabita, yenye kushikana. La yanfaku ba'dhuha an ba'dhi, haiachani baadhi yake na baadhi nyingine. Misingi hii ni moja. Al-imanu bi ba'dhiha yaqtadhi al-imana bibaqiha. Aliposema wa usulu al-imani mutalazima wa mutarabita la yanfaku ba'dhuha an ba'dhin, yani al-imanu bi ba'dhiha, kuamini baadhi ya misingi, yaqtadhi al-imana bibaqiha, itahukumu kuamini misingi mingine iliyobaki. Walkufru biba'dhiha au bishay'in minha kufrun biha kulliha, na kukufuru baadhi ya misingi hii ya imani au kukufuru moja katika misingi ya imani ndiyo kuikufuru yote. Faddinu la yaqumu illa ala hadhihi al-usuli kulliha mujtami'a, huyo dini hii ya Kiislamu haisimami isipokuwa kwa misingi hii yote kwa pamoja. Faman akhalla bishay'in min hadhihi al-usul falam yu'min bihi, aliyeharibu moja katika misingi hii huyu bado hajakuwa mumin. Faman akhalla bishay'in min hadhihi al-usuli falam yu'min bihi batala imanuhu, mwenye kuharibu moja katika misingi hii asiuamini msingi huo, huyu imani yake imebatilika. Wa habita amaluhu, na amali zake zimeporomoka. Wa kana fil akhirati min alkhasirin, na atakuwa huko akhira katika wenye kupata hasara. Misingi hii ya imani sita. Wa mathalu hadhihi al-usul kama taqaddama kamathali al-usuli lilashjar, na mfano wa misingi hii kwa imani kama ilivyotangulia ni kama mfano wa mashina kwa miti. Araaitum law anna shajaratan quti'a asluha kaifa yakunu sha'nuha, mnaonaje lao mti ungekatwa shina lake, vipi ingekuwa jambo lake mti huu? Fahakadha ash-sha'nu fil iman, ni kama hivi mambo katika iman. Idha intafa shay'un min usuli al-'azima allati la qiyama lahu illa 'alayha, huu ndio mfano wake. Ikikosekana jambo lolote katika misingi yake mikubwa ambapo haiwezi ikasimama imani isipokuwa juu ya hilo, tayari intafa al-imanu biajma'i. Waqad jaa tibyanu hadhihi al-usul fi kitabillahi wa sunnati rasulihi alayhi salatu wassalam. Umekuja uwazi wa misingi hii katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Wa alayhi fa innahu kullama adhuma nasibu al-abdi wa hadhuhu min al-kitabi was-sunnah qira'atan wa tafaqquhan wa ta'ammulan wa tadabburan adhuma hadhuhu min hadhihi al-usul wa zada nasibuhu minha.
Wadhi hadha, kile inapokuwa sehemu ya mtu na hadhi yake katika Qur'ani na Sunna, kwa kuisoma na kuifahamu na kuifikiria na kuizingatia, adhuma hadhuhu min hadhihi al-usul, sehemu yake inakuwa kubwa ya misingi hii. Wazada nasibuhu minha, na sehemu yake nasibu yake inazidi kwa misingi hii ya imani. Walihadha fa inna an-nasa yatafawatuna fil imani biha bihasabi tafawutihim fi fahmi al-Quran wa fahmi sunnati an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo watu wanatofautiana katika imani, katika kuamini misingi hii kwa kiasi cha tofauti zao katika kuifahamu Qur'ani na kufahamu hadithi za Mtume mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa innahu kullama adhumat 'inda al-'abdi وتمكنت في قلبه الشواهد والدلائل والبراهين والحجج على هذه الأصول وما تزول به الشبه التي يلقيها الشيطان زاد إيمانه رسوخا وقوة وتمكنا. Asema kila inapokuwa kubwa kwa mtu na ikamakinika katika moyo wake zile shawahid na dalili na hoja nyingi za misingi hii, halafu wama tazulu bihi shubahu allati yulqiha shaitan, na jinsi shubha zinazoondoka kwa mtu huyo, shubha ambazo shaitan ndizo anazitia katika mioyo ya watu, kila inapokuwa hivyo, zada imanuhu rusukha, imani yake inazidi kuthibiti, wa quwwatan, na inazidi kwa nguvu, wa tamakuna, na kumakinika katika moyo wake. Qala ta'ala wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Hadhihi aqidatu ahli sunnati wal jamaa anna al-imana yazidu wa yanqusu. Al-iman yazidu wa yanqusu. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Wal Qur'anul Karim bayanat au buyinat fihi hadhihi al-usulu, imebainishwa katika Quran misingi hii atamma bayanin wa aufa, ukamilifu wa bayana, ijmalan wa tafsilan, kwa jumla na kwa upambanuzi. Misingi hii ya imani imebainishwa na kuwekwa wazi katika Quran. Wakadhalika sunnatu nabii alkarimi salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi. Walnaqif waqafat ma'a ba'd alayat fi tibyani usuli aliman, wala siyama alayat aljami'at. Wa awwalu dhalika ma jaa fi awwali surati al-Baqara, haythu yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فهذه الآيات الكريمات ذكرت فيها هذه الأصول العظيمة والأسس المتينة وصفا لعباد الله تبارك وتعالى المتقين. Katika aya hizi tukufu imetajwa ndani yake misingi hii mikubwa na misingi hii madhubuti ya iman, Kwa ajili ya kuwasifu waja wa Allah wale wenye takwa. Wa hadha fihi anna asasa taqwa alladhi alayhi tabna au tubna wa aslaha alladhi alayhi taqumu huwa al-i'tiqadu as-sahih bil-imani bihadhihi al-usul al-'azima wad-da'aim al-matina allati yaqumu 'alayha al-iman. Msingi wa taqwa ambao tabtubna at-taqwa inajengewa kwa msingi huo, na asli ya taqwa ambayo taqumu alayhi husimama juu yake, huwa li'tiqadu sahih bil imani bihadhihi al-usul al-azima wad-da'aim al-matina, ni itikadi sahihi kuamini misingi hii mikubwa na nguzo hizi madhubuti, allati yaqumu alaiha al-iman, ambapo imani inasimama kwa misingi hiyo. Wa qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini ghaib, ay alladhina yu'minuna bikulli ma ghaba anhum mimma akhbaratuhum bihi rusulullah, wale wanaoamini kila ambalo limejificha kwao katika mambo ambayo mitume wa Allah wamewaelezea, wao wanayaamini hayo. Wa hadha min akmali awsafi almu'minin wa jalliha, hii ni katika kamilifu ya sifa za waumin na sifa tukufu kwamba wanaamini ghaib. Hatta inna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala wallahi alladhi la ilaha illa hu ma amana ahadun bi afdala min imani al-ghaib min imanin bighaibin, ma amana ahadun bi afdala min imanin bighaibin, hakuamini mtu yoyote jambo bora zaidi kuliko kuamini ghaib. Hakuamini mtu yoyote jambo bora zaidi kuliko kuamini ghaib, mambo yaliyojificha, sababu Allah amewasifu hao wanaoamini ghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim, hao wako juu ya mwongozo wa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Fandhur hadha alwasf alazim aljalil alladhi wasafa Allah tabaraka wa taala bihi ibadahu almuttaqin. Angalia sifa hii tukufu ambayo Allah amewasifu waja wake wenye takwa. Qala alladhina yu'minuna bilghaib fa imanuhum la yatawaqqafu ala alhawas, imani yao haisangai juu ya vitu vinavyoonekana. Lianna kathiran minan nas la yu'minu illa bima ya'rifuhu min khilali hawasihi, sababu watu wengi hawaamini isipokuwa mambo wanayoyajua kupitia vile viungo vyake. Wa hawasul abdi, viungo vya mtu khamsa ni vitano: adhauq washamu wasam'u wanadharu wallamsu. Hizi ndio zinaitwa alhawasul khamsa. Dhauq, kuonja na kunusa na kusikia na kuangalia na kushika. Hizi ndio zinaitwa alhawasul khams, hawas, vitambuzi vitano. Fama la yaarifuhu min khilali hadhihi alhawasi la yu'minu bihi, asichokijua kupitia vitambuzi hivi vitano hapo hatakiamini. Wayajhaduhu, na atakikanusha. Wayakunu kafiran bihi, na atakuwa mwanadamu ni mwenye kukikufuru kitu hicho, kwa sababu hakijulikani na vitambuzi hivi vitano. Yarhamukallah. Fama la yaarifuhu min khilali hadhihi alhawasi la yu'minu bihi, Chochote asichokijua kupitia vitambuzi hivi hakiamini, wayajhaduhu, na anakikanusha, wayakunu kafiran bihi, na anakuwa mtu ni mwenye kukikufuru kitu kile. Amma almu'minu faindahu hadha al-aslu al-azim, ama muislamu yeye ana asli msingi mkubwa. Yu'minu bikulli ma ghaba anhu mimma akhbarat bihi rusulullahi azza wa jalla. Muislamu anaamini kila ambacho kinajificha naye katika mambo ambayo au katika vitu ambavyo wamevielezea mitume wa Allah azza wa jalla. Mumin anaviamini hata kama havioni. Fayadkhulu tahta hadhihi aljumla usulul imani kulluha, fayadkhulu tahta hadhihi aljumla usulul imani kulluha, kwa inaingia chini ya jumla hii misingi yote ya imani inaingia. Kuamini malaika, malaika hatuwaoni, kuamini siku ya mwisho, siku ya mwisho hatuioni, lakini tunaiamini. Walihadha qala Abu al-Aliya wa ghayruhu min a'immati at-tafsir fima naqalahu Ibn Jarir wa Ibn Kathir wa ghayruhuma alladhina yu'minuna bil ghaib ay alladhina yu'minuna billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi wal ba'thi ba'da al maut. Kuamini vitu hivi ndio kuamini ghaib. Wazi eh? Idhan kuamini nguzo hizi sita za imani ndio kuamini ghaib, kama alivyofasiri Abu al-Aliya wa ghayruhu min a'immati at-tafsir. Fassara alladhina yu'minuna bil ghaib billadhina yu'minuna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi wal ba'thi ba'da al maut. Fahadhihi sifa wa miza sharafa Allah subhanahu wa ta'ala biha ahla al-iman. Hii ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatukuza waumin, li'annahum saddaqu al-mursalin, kwa vile wao wamewasadikisha mitume. Watalaqau kulla ma jaat bihi rusulullahi azza wa jalla bilqabuli wattaslim, wamelipokea kila ambalo wamekuja nalo mitume wa Allah, wamelipokea kwa kulikubali na kujisalimisha. Amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah wa amanna birusulillah wama jaa an rusulillah ala muradi rusulillah. Mafhumu hadha? Fahadhihi halu ahli al-iman, hii ndiyo hali ya waumini, yu'minuna bikulli ma yablughuhum wa yasilu ilayhim min tariqi rusuli alayhim salawatullahi wa salamu. Waumini wanaamini kila lililowafikia kupitia njia za mitume alayhim salawatullahi wa salamu, wayatalaqawnahu bilqabuli wattaslim, na wanalipokea kwa kulikubali na kujisalimisha, duna taraddudi au tawaquf. Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, kisha wasitie shaka, ay aiqanu wa lam yashukku, wakawa na yaqini wala wasitie shaka. Hao ndio waumini wa kweli. Fayadkhulu tahta hadhihi aljumla yu'minuna bilghaib ay usulul iman, kuingia misingi ya iman, min alimani billahi, ambao ni kumwamini Allah, imanan biasmaihi wa sifatihi wa azamatihi wa af'alihi, Wa kulli ma akhbarat bihi ar-rusul anillahi tabaraka wa taala, na kila ambalo limeelezewa na mitume kutokana na Allah tabaraka wa taala, wa anil malaika, kuamini malaika, wa anil kutub, na vitabu, wa an ahli rusuli alawwalin, pia kutokana na hali za mitume wa mwanzo, wa ghairi dhalik. Thumma qala jalla wa ala walladhina yu'minuna bima unzila ilayka ay alquran wama unzila min qablika ay alkutub almunazzala. Wa fihi al-iman birrusul alladhina unzilat alayhim hadhihi alkutub. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka ay alquran wama unzila min qablika ay alkutub almunazzala, vitabu vilivyoteremshwa kwa waliopita. Wa fihi al-imanu birrusul alladhina unzilat alayhim hadhihi alkutub, pia ndani yake kuna kuwaamini mitume ambao wameteremshiwa vitabu hivi. Wa bil akhirati hum yuqinun, na pia akhira wao wanaiamini. Wa hadha dhikrun li asli min usuli al-iman wa huwa al-imanu bil yawmil akhir. Hapa pia panakutaja msingi katika misingi ya iman, nayo ni ipi? Kuamini siku ya mwisho. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wao wanaiamini. Fa idhan hadha at-tasdiru li surati al-Baqara jaa mushtamilan ala hadhihi al-usul al-azima والركائز المتينة التي يقوم عليها دين الله تبارك وتعالى. Hii kuletwa Suratul Baqara imekuja hali ya kukusanya misingi hii mikubwa. Jazakallahu khair. Imekusanya misingi hii mikubwa na nguzo hizi madhubuti ambazo dini inasimama juu ya nguzo hizi. Dini ya Allah tabaraka wa taala inasimama juu ya nguzo hizi. Yakfi hadha alqadr.